Tulipishana kidogo, akanipeleka kituoni, nikakosa kujidhamini, nikaletwa hapa.
Tunaadhimisha miaka 5 ya kikundi chetu.
Kikundi chetu kimetokana na FB, Facebook.
Hivyo sasa tukaamua tufanye kukutana kwa pamoja.
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Naitwa Salome Joseph Kaswahili, ni admini wa ITY, kirefu chake Itambue Thamani Yako Mwanamke. Kikundi chetu kimetokana na FB, Facebook. Kuna mama mmoja anaitwa Nyemo Abdalla, anaishi Sweden. Mama ameanzisha group mwaka 2015 FB. Baada ya kufikisha miaka 5 akatushirikisha kwa nini tusianzishe group la kila mkoa ili tuweze kusaidiana kina dada, kina mama kwa mwana matatizo mbalimbali.
Naitwa Gisela Tobias Yangilo, nafanya kazi dawati la jinsia na watoto kama mshauri wa watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu pamoja na mabinti ambao wameshapitia unyanyasaji wa kijinsia. Hapa tumekuja gereza la wanawake Tabora kuja kuwaona wanawake ambao wako gerezani, wafungwa pamoja na mahabusu. Tujue changamoto zao, tujue wanapitia kipindi gani wakiwa huko gerezani, tujue shida iliyofanya mpaka wakafika gerezani, ili sisi kama wanawake tujue tunawasaidiaje wanawake wenzetu. Pia kabla hatujaja tulionana na mkuu wa gereza, tukawa tumeongea naye, akawa ametuambia changamoto za wanawake wanazozipitia hapa, akawa ametuomba kama tunataka kuja kutoa msaada tuje tutoe kitu gani. Kwa hiyo sisi kama wanawake tunaoitambua thamani yetu, wanawake ambao tunajitunza, tunajipenda na tunajiamini, tumekuja pamoja na huo msaada ambao tunawasaidia wanawake wenzetu.
Nimeguswa kwa sababu mwaka jana nilipata matatizo kidogo na familia yangu, yani mume wangu. Tulipishana kidogo, akanipeleka kituoni, nikakosa kujidhamini, nikaletwa hapa. Nilipofika hapa, mazingira niliyokuta sawa ni mazuri, lakini mahabusu hakuna, yani sio pazuri kuishi. Sio pazuri kuishi na changamoto zipo. Sio kila alipo mahabusu anakosa, kuna wengine vya kusingiziwa, mfano mimi nilisingiziwa. Kwa hiyo tangu nilipotoka humu huwa nikikaa nikifikiria natamani lazima nirudi. Kwa hiyo tulipoanzisha hiki kikundi, mimi ndo nitoa wazo, naombeni twende mahabusu tukawasalimie. Kuna watu niliona nao nikiwakumbuka japo siwakumbuki vizuri, ila natamani hata nikawaone nikawashike mkono.
Naitwa Rosemary Ndegea, ni mwanakikundi wa ITY. Kikundi chetu hiki kinafikisha miaka 5 sasa, tunaadhimisha miaka 5 ya kikundi chetu. Hivyo sasa tukaamua tufanye kukutana kwa pamoja, kwa sababu watu tunawasiliana kwa njia tu ya Facebook kama ni WhatsApp. Tumeamua tukutane kwa pamoja sasa kusudi tuweze kuendeleza kikundi chetu katika mkoa wetu wa Tabora. Kwa kila mmoja ambaye anaweza kuguswa, kikundi chochote kile, haijalishi ni kina nani, tunaomba tuguswe pia, tuangalie changamoto za wenzetu. Aidha kwa watoto yatima, magereza kama hivi, kwa hiyo tunaguswa, tunaomba tuguswe kwa kila mmoja kwa nafasi yake, tuweze kuwachangia wenzetu pia, tuwasaidie kwa sababu ni wenzetu tuko katika jamii. Kwa hiyo tunaomba, tunatoa rai kwa vikundi vyovyote vile, kwa kweli tuweze kushiriki ipasavyo, tuweze kuwasaidia wenzetu.
Naitwa namba 2998 Staff Sergeant Sabina. Kwa niaba ya uongozi wa gereza Mahabusu Tabora, tunatoa shukrani zetu za dhati na uongozi wa gereza langu, gereza la wanawake Tabora, tunashukuru sana kwa zawadi yenu hii ya mtungi wa gesi ambao tutaitumia katika kuendesha mtambo wa kutengeneza peanut butter ambayo itatusaidia katika kuingiza pato la gereza letu. Asanteni. Wito wangu kwa jamii, naomba mwige mfano ya hiki kikundi cha ITY ili waweze kuja kutoa msaada katika gereza letu ili waweze kuwasaidia mahabusu na wafungwa ambao wanahitaji msaada wa kwenu nyinyi wadau na wasanii mbalimbali. Wanawake wengine wa mtaani, wa mama wa ofisini, vikundi mbalimbali, tunawakaribisha sana kuja kutoa misaada katika gereza letu.